Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Na tayari umeshachukua tiketi yako kuweza kuingia uwanjani kuweza kuwaona wazee wa kupapasa wakicheza na timu yako.
Yaani sana ndio burudani yangu hiyo. Ninapoikosa hiyo sina amani na sina raha yoyote.
Ruvu Shooting wao wanasema kwamba wamekuja kwa lengo moja la kuwapapasa Simba hii leo.
Ndio maneno yao wanaongea kila siku hayo, tumeshazoea. Kwa sababu ile hilo neno alizungumza sio mara kwanza, sio mara pili. Kila mechi ya Simba lazima azungumze neno kama hilo. Akiingia anapigwa saba anatulia. Kwa hiyo ni kawaida tu kuzungumza, ni kawaida yake kwa sababu kila mtu na mdomo wake. Na siku zote mdomo huo unamponza kichwa, mdomo unaongea kichwa ndio kinapigwa. Kwa hiyo ni kawaida yake kuongea, sisi tumeshazoea. Tunahitaji si uwanjani hapo aingize timu uwanjani, kitachomtokea atakuja kukiona mwenyewe.
Sawa sawa, leo tunaona vita ya makocha Charles Boniface Mkwasa pamoja na Juma Mgunda ambao wanafahamiana vizuri, lakini pia ni makocha wazao. Nadhani vita ya kimbinu itakuwa ni aina gani ya mchezo wa leo?
Vita ya kimbinu kiukweli kabisa kwamba leo sisi, yani siwezi kuzungumzia mbinu ya makocha. Leo mimi nazungumzia performance ya wachezaji baina ya timu hizi mbili. Yaani issue ya makocha mimi naiacha kwa sababu Ruvu Shooting hata kama utamchukua Nabi utamweka pale, Ruvu Shooting acheze na Simba bado Ruvu Shooting atakuwa chini zaidi. Tukisema tuangalie performance ya makocha hatuwezi kupata neno. Neno tunachoangalia performance ya wachezaji ikoje kati ya Simba na Ruvu Shooting. Kwa hiyo performance ya Simba mimi nafikiria iko juu kuliko ya Ruvu Shooting. Sisi tuko vizuri zaidi. Yeah.
Tumeona lakini hivi karibuni umeweza kupata matokeo ya pointi 3, lakini bado wana Simba kama hamridhishwi na performance ya timu yenu jinsi ambavyo inacheza.
Ni sahihi, hatuwezishi na performance, na kingine sisi ni wana michezo na mpira sisi tumeuangalia mechi zote hizi, nafikiria toka mechi ya Singida Big Stars, tumecheza mechi ya Namungo, tumecheza mechi ya nani na EF, tumeangalia EF walikuwa wanacheza kwenye zoni yao tu 11 wote wanacheza. Lazima mechi iwe ngumu ndugu yangu. Ile kupata goli moja kwanza mimi nawapa big up Simba, mimi nawapa big up sana. Kupata goli moja lile mimi nasema tumejitahidi kwa hali ya juu sana. Performance ya mchezo nyinyi wote nyinyi mnaona ndani jinsi Simba anavyokamiwa mpira jinsi ulivyo. Watu wachezee mpira. Umeona Mtibwa akachezea mpira, Mtibwa umeona kala ngapi? Kala 5. Yaani mpira ukichezwa unauona na mpira unafunguka, mpira unatembea unaona na magoli yanafungika. Lakini kama unacheza kwa zoni yako tu, muda wote upo kwako tu, hivi unategemea nini kinachotokea? Timu ikipata ushindi goli moja, shukuru kwanza kile ulichokipata. Kwa hiyo Simba nimewapa big up kwa lile goli moja ambalo wamepata kwa hizi mechi mbili. Yaani nimewapa hongera sana, wamepambana. Wewe mwenyewe mechi umeangalia watu wanacheza kwao tu. Wanacheza kwa sababu mpira sio hivyo. Mpira maana yake cheza na mwenzako acheze. Yaani bila hivyo ina maana utakuwa matokeo, na maana unasikilizia kila mechi, unasikilizia kama unacheza hivyo mpira. Mpira uchezwe hivyo. Mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni watu waangalie mpira unachezwa. Sababu mpira ni watu 11 11 22. Sasa mpira unachezwa na watu 11. Haiwezekani watu 11 wote wamekaa kwao. Mpira ukipigwa Simba wanachukua, wanacheza watu mpira mpaka dakika 90 zinakwisha. Kwa hiyo kupata goli moja ndugu yangu, kwa hiyo mimi hapa hongera Simba, wamejitahidi sana. Lazima tuzungumze ukweli kabisa.
Lakini si mbinu ambayo inatumika mchezo wa kuzuia. Wanawaheshimu nyie kama klabu kubwa, lakini wanakuja na mbinu ya kuzuia.
Ndugu yangu, kama utacheza vile kila mechi utacheza vile kwa kujizuia tupate pointi moja moja mpaka hii inaisha, ndio maana tutakuwa tunaambulia pointi 22. Pointi 22 maana yake maana umeshashuka daraja. Mpira sio vile. Mpira unatakiwa ucheze. Sio kama wewe kila mechi ukiingia unataka ucheze vile tu. Mpira sio hivyo. Mpira una wachezaji 11 kila upande ambaye wachezaji wanatakiwa waguse ule mpira. Sasa maana ukihesabu ina maana kwenye mechi Simba amecheza EF, ina maana wachezaji waligusa mpira mara nyingi unahesabu. Kwa sababu kila muda mpira uko kwao wanafanya kazi wanaokoa, tuna maana hata washambuliaji hawashiki ule mpira. Sasa mpira unakuwa namna hiyo ndugu yangu. Hata kama kweli ni mwandishi na unaangalia mpira, lazima utagundua kitu kama hicho kwamba mpira una watu 22, maana watu 22 mpira uchezwe, kila mtu auone. Mpira unacheza Simba peke yao, na maana ukihesabu EF ina maana yake, na maana wanagusa mpira wanahesabika. Sasa mpira uchezwe hivyo ndugu yangu, tunakamiwa sana. Yaani tunakamiwa sana. Mbona Yanga wacheze hivyo mpira? Unaangalia juu Singida wamecheza mpira, mbona wamecheza mpira ovyo, wamefungwa mpira wote wamecheza Yanga tu. Mpira wao ya kupanga panga matokeo ndio hiyo. Lakini sisi tunasema tutaonyesha tulichokuwa nacho, na ndio maana sisi tunavuka klabu bingwa Afrika, tunafanya vizuri kwenye ligi huku kwa sababu wanatukamia, hatufanyi vizuri, na ndio maana sisi kule juu tunafanya vizuri kwa sababu tunajua kuchezea mpira. Simba hawachezi mpira, Simba hawachezi mpira si wa kupanga matokeo. Simba mpira huu hakuna. Si mpira huu wa Tigo Pesa, si mpira kwenda kuiona timu kabla mpira bado hauja. Simba tabia hizo nadhani hawana. Na ndio maana mashabiki leo wanapiga sana kelele. Kwa viongozi, si mnashinda. Hapana, mpira sio vile. Lazima muache watu wacheze mpira kwa sababu leo tunacheza mpira hapa. Tukienda nje tunakwenda kuchemka, tunacheza mpira vibaya, tunarudi nyumbani. Tunafanya nini? Mpira unaangalia dunia. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Sasa hivi mpira wetu unaangalia ligi hii, inaangaliwa sehemu nyingi duniani, watu wanaangalia ligi hii. Sasa ukicheza mpira tu kama vile wanavyocheza Yanga, mpira uendi hivyo. Nje ya 18 mtu anashika, refa anafunika penalty, goli linafungwa. Kagera Penalti mbili wananyimwa, wanapewa penalti moja, wanampa mtu anakosa, yani matokeo tu watu wanapanga timu ipate matokeo. Lakini tupambane na timu yetu. Simba mpira unaocheza kila mtu anauona Simba anapambana na anapata matokeo. Hata leo goli moja, lakini Simba anapambana kwa jasho na matokeo anapata goli moja anapata.
Sawa, una ushauri gani hasa kwa uongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting?
Nafikiri uongozi, makosa yote mimi nafikiri yanafanyika, viongozi wote wanajua, sio kama wajua, si watu wadogo na watu wazima na kizao. Na ndio maana kila siku tunapiga makelele. Tulikuwa na madhaifu ya benchi la ufundi. Nashukuru kwamba kocha magolikipa ameingia, kocha viungo ameingia, maana kocha fitness ndio alikuwa anasababisha sisi Simba tupate matokeo ambayo sio wachezaji kuumia kila muda. Kwa hiyo nafikiria wafanye mpango, kocha mkuu naye vile apatikane ili timu ikae kwenye msimamo. Na tuna wachezaji vile vile ambao si hawana viwango vya kuchezea Simba. Tunaona kila siku sisi tunapoteza muda wetu, tunatoka nyumbani tunakuja hapa tunasababu timu yetu. Kwa hiyo tunaomba viongozi, wachezaji ambaye hawastahili kuchezea Simba basi wasifungie macho. Huu ni mpira, hii ni kazi, watu walipa mshahara. Sasa haiwezekani unaambia mtu mshahara afu anaingia ndani uwanjani, anachokionyesha sisi tuna mshahara ambaye analipwa. Tunaomba wachezaji wote ambao mishahara yao wanalipwa mikubwa hawapambanie timu yao, waachane nao, wachukue wachezaji ambao wanaweza kupambana na tukapata matokeo. Shida wachezaji tulikuwa nao wengi hawana hadhi ya kuchezea Simba. Ukweli ni huo, na viongozi wanafahamu hilo mpaka sasa hivi.
Wape mfano sasa, waambie ni nani na nani pale, jinsi ambavyo unaona hawapati nafasi na hawana kiwango.
Hapana, kuwataja si vizuri. Kuwataja si vizuri kwa sababu bado tunapambana, ligi bado raundi ya kwanza haijaisha. Tungoje dirisha dogo.
Tunaelekea dirisha dogo, bado siku chache tu.
Hapana, mimi siwezi kuzungumza mchezaji, mpira sio hivyo, uko hivyo. Ila sipokuwa wenyewe viongozi wanawajua nani na nani ambaye hawafai kuchezea Simba. Kuwataja majina ni kosa.
Basi tuambie kwenye eneo lipi sasa ndani ya Simba?
Eneo kubwa sana. Kwanza ushambuliaji hatuna mtu wa kusimama. Moses Phiri ni mtu ambaye anatakiwa ahangaike, arudi nyuma, aende mbele, atafute mpira. Hatuna mtu ambaye anaweza akasimama na akafanya vizuri, hatuna. Alafu tuna tatizo la Chama, Chama anapokuwa hayupo, yani unajua kabisa ndani uwanja mtu fulani leo hayupo. Hilo ni tatizo. Tuna tatizo la fullback zote mbili. Tuna Shomari Kapombe akiumia, unajua leo Shomari Kapombe ameumia. Shabalala akiumia, ndio unajua kabisa leo Shabalala ameumia. Tuna watu wengi ambao yani wanatakiwa nafasi zile Simba waziangalie, wasiweze kuzijaza. Hatuna kiungo ambaye alikuwa yuko bora kabisa, sisi hatuna. Na ndio maana leo Chama anapokuwa hayupo, timu inakuwa iprocess mpira, tunashindwa kupata matokeo kwa sababu mtu fulani leo hayupo. Tunaomba Simba waangalie makosa ambayo yalikuwepo, wajaze hizi nafasi. Ila wachezaji wa kuacha mimi siwezi kuzungumza kwa sababu wenyewe nafikiria wanawafahamu. Siwezi kuzungumza, ni kosa. Wamewasajili wenyewe na wanalipa wenyewe mshahara, wameingia nao mikataba. Tunaomba hizi pesa wanazotengeneza bure waachane nao, waende kwenye timu ambazo wanafanana nao wao kwenda kuzichezea. Lakini Simba inapoteza hela nyingi, afu tuko kwenye group stage ambayo tunatakia tupate matokeo mazuri. Sasa timu hii sidhani kama kule tunakoelekea kule, sidhani kama tutakuja kupata matokeo. Yaani sidhani. Mimi ni mshabiki wa Simba na napenda mpira, lakini kwa timu hii sidhani kule tutakuja kumlaumu mpaka Mgunda mwenyewe tutakuja kumlaumu kama tumwachie timu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.